Waandishi, niwakaribishe ofisi ya Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea taarifa kwa umma, na taarifa niliyonayo ni taarifa ya kukamatwa kwa majambazi watatu kwa kosa la mauaji, ambapo majambazi hao waliokamatwa wa kwanza ni Godson Laurent Mzura, umri wake miaka 29, yeye ni mkazi wa Mbezi Beach na kazi yake ni mpiga picha. Mtuhumiwa wa pili ni Saidi Mohamed Mahadhi, yeye ni mkazi wa Afrikana, kazi yake ni fundi simu. Mtuhumiwa wa tatu ni Dennis Urasa maarufu kwa jina la Pasua, miaka yake ni 45, yeye ni mkazi wa Makongo Juu na kazi yake pia ni fundi simu. Taarifa nilionayo ni kwamba watuhumiwa hawa watatu kwa pamoja wameshirikiana kumuua dereva wa gari ya Uber anayeitwa Joseph Tilia Mpokula, umri wake ni miaka 51 na ni mkazi wa Mbezi kwa Msuguri. Ni kwamba tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2020 Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa mke wa marehemu ambaye alielezea kwamba mume wake ambaye ni dereva wa gari ya Uber alitoweka nyumbani kwake tangu tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020, na hadi alipokuwa anatoa taarifa dereva huyo alikuwa hajarudi nyumbani na simu zake pia zilikuwa hazipatikani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum baada ya kupokea taarifa hii, kikosi kazi chake cha kupambana na makosa ya uhalifu makubwa ndani ya kanda kilianza kazi mara moja tarehe 27/5 mwaka 2020, ambapo kikosi kazi hicho kilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa kwanza Godson Laurent Mzaura, na alipohojiwa alikiri kushirikiana na wenzake wawili katika kutekeleza kitendo hicho cha mauaji ya dereva Uber.